Muyapeleke haya kwamba wananchi ambao wamepitiwa na bomba la mafuta kweli wamepitiwa na bomba la mafuta, lakini mbona inaonekana kwamba kama watakuwa wameathirika zaidi muda mrefu wakati wamelipwa kiasi kidogo. Fidia yoyote iongezwe na chakula kiongezwe. Ndio wito wangu mimi kwa serikali. Sababu mimi nakumbuka awali kabisa Rais Magufuli bomba lilivyotangazwa kwamba linapita Tanzania, alitangaza akasema hivi, bomba linapita Tanzania.
Tanzania.
Kwa hiyo watakaopitiwa na bomba la mafuta basi hao watakuwa ni matajiri. Sasa mimi nikashangaa tena, utajiri gani? Tajiri gani wakati nimepewa 1,800,000 na imeisha? Sasa 1,800,000 ni hela.
Angalia hiyo makosa hayo. Sasa hiyo sasa moja iko kule ule mti ule, moja iko kule karibu porini. Sasa hapa hata huyu mzee haelewi, mimi sielewi, hata huyu haelewi. Hata ukihesabu miguu utashangaa mpaka kule. Alala, mbali bwana.